Huo ni wimbo ambao kauimba ndugu yetu ambaye anaitwa of course Da Creator. Yes, Maulidi eh? Maulidi, sawa. Mimi nimeweza kufupisha bwana, anaitwa Maulidi Da Creator. Mimi wakati naona creators nikajua ni watu ambao mnaunda crew. Ndio maana inaitwa creators. Sasa sikujua kama ni mtu mmoja.
Yeah. Hapana, ni uko sahihi kabisa, ni Creators, ni group ya.
Niko sahihi eh?
Ila mimi nimewakilisha tu pale.
Ah. Ah, okay. Basi mimi nikajua ndo nimekosea. Sasa nikajua sasa creators sasa inakuwaje hapa? Mambo vipi lakini?
Mambo poa kabisa, mambo mazuri kabisa, kwema kabisa.
Kwema? Karibu sana ise.
Ah, asante, asante, asante.
Maulidi, jina la usanii ukiachana na jina la crew, unatumia jina gani?
Mimi bwana, walikuwa kipindi fulani cha nyuma nilikuwa naimba imba sana nyimbo za mashairi ya Kipemba haya ya Kizanzibari, kwa hiyo wakawa wananitambua sana kama Pandu, lakini alikuvuma sana likatoweka, nikabaki mimi Mau Mau basi.
Ah. Okay. Lakini jina ambalo tulikufahamu ni Pando. Kwa hiyo tukirudisha hilo tena au
Ah, sasa ile awamu ni kama imeshapita, sasa hivi nipo kivingine kabisa.
tupo awamu nyingine?
Kwa hiyo
Ladies and gentlemen, unasikiliza Midundo Radio for this around kupitia samu zote ambazo nakuwepo kupitia www.midundoradio.co.tz. Leo kama kina mna fulani hivi ghafla benivu, of course Mau huyo hapa. Na by the way ni kwamba sio time yetu ambayo tunasikizana kupitia haki za msanii, lakini imekuwa emergency tunasikizana sasa hivi kupitia haki za msanii au vibana. Of course tuko na Mau. Mau, mpaka sasa hivi mna ngoma ngapi? Au mpaka sasa hivi Mau kama Mau wewe una ngoma ngapi?
mimi kama mimi binafsi sijafanya kazi ya peke yangu, ila kazi zote zinazosikika hapo tumefanya na group na wenzangu za Dar Creators.
Ah, okay.
Kwa hizo zote ni za timu za pamoja, hizo zote ambazo
Ah. Ah. Mbona asifiki redioni sasa inakuwaje?
mipangilio, unajua wakati mwingine hautaki kukurupuka, ndio maana wanakwambia wale kwendaga bila mipangilio, unakuta unakwenda alafu katikati unafeli. Kwa hiyo bora uchelewe lakini wahi ufike kuliko uwahi alafu usifike.
Oho. Ah, okay.
Kwa ni kitu kama hivyo.
Ah. Mna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi? Da kama Da Creators.
Sisi nyimbo ambazo tumerekodi mpaka sasa hivi ziko 5.
Okay.
Tuna nyimbo 5 ambazo tumerekodi. Moja ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuimbia ndugu zetu wenye albino na changamoto wanazokutana nazo. Lakini nyingine ni mastori ya kawaida ya town kama hivyo, hiyo mwanangu, malezi ya upande mmoja.
Oho.
Kuna nyingine, kuna wale watu ambao inaitwa Ringa, nafikiri watu wataisikia.
Yeah. Okay.
Kuna wale watu wakishajua sana Kiingereza wanakuja kuona wenzao kama
Aha, ndugu zetu wale sasa, wale wakulinga wale, right?
kwa tunawakumbusha.
Big time sana. Tulikuwa na mjadala na ndugu zako hapa kina Mani Kifimbo, of course, akina Jafari. Kwa nini mziki wenu hauna promotion sana? Tukaona Mau pia ni miongoni mwa watu ambao inabidi waje pia watoe kwa nini huu mziki hauna promotion kama miziki mingine.
Hapo kuna changamoto za aina mbili. Unajua sasa hivi hata hizi radio ni mpaka umkute mtu mwenye passion ya hivi vitu hivi vya muziki ya kiasili.
Oh yeah. Okay.
Lakini mapresenter wengi ambao wapo sasa hivi, ma DJ wengi ambao wapo sasa hivi ni ma DJ au watangazaji ambao wakati mwingine hawana kabisa mahusiano na nyimbo hizi za kiasili.
Oh.
Hawana urafiki nao.
Ndio.
Yaani hata utamu wake hawaujui, hata ladha yake hawaijui. Kwa hiyo toka walivyoanza, unajua kila mtu anapofanya kazi yake anafanya kwa malengo na ana mtu fulani aliyemvutia.
Oho. Ndio. Yeah.
Sasa wakati wanaanza kufanya hizi kazi zao, waliowavutia, waliowasababisha wawe, sio nasemaje, role model. Ma role model wao hawakuwa ma role model ambao walikuwa wanapiga hizi nyimbo za kiasili. Kwa hiyo unakuta itokee mara chache sana mpaka najiuliza inakuwaje Midundo wao wamekuwa wameangalia upande huu.
Ah.
Lakini wengi wanakuwa hawana passion hiyo. Na
Bwana, si ni sauti za Afrika Mashariki. So kupitia www.midundoradio.co.tz unatusikiliza hapo live kabisa sehemu yoyote ambayo uko duniani. Na sisi ni sauti za Afrika Mashariki, ndio maana always sisi we Africanacity. So lazima tugonge muziki ya aina hii. Afrofused ndo sehemu yetu sisi. Historia kwako kwenye muziki huu ilianza mwaka gani?
Ai bwana, nimeanza kitambo. Unajua mimi nafanya sana sanaa au niseme Dar Creators kama Dar Creators. Tumedeal sana na sanaa za maonyesho, tunafanya sana maonesho.
Oh yeah.
Tunafanya sana maonyesho ya jukwani, miradi mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo muziki kwetu ni kama kivutio kwa ajili ya watazamaji wetu kuja kuangalia kile nini tunataka kuelimisha.
Wetu. Ah, okay.
Na hii kwa wakati fulani, kwa sababu ilikuwa inatulipa vizuri upande ule, tukajikuta pia tunasahau kidogo kwenye media. Ukiangalia huko, ukienda kwa ma DJ wenyewe naona kama watu elewi vizuri, unaamua bora ukae kule ambako Wale mashirika ya kimataifa tunaofanya nao wanatuelewa, basi tukasema hebu ngoja tukae huku kwanza, huku tutarudi baadaye.
Ndio, Kuna mtu aliniambia bwana, mziki ambao wanafanya live wao wanafanya mziki watu wa nje hawa. Nikajiuliza kwa nini wakati ni utamaduni wa kwetu? Hivi sababu inakuwaje hapo?
Sasa hapo pia kuna kitu kingine. Unajua wale wenzetu wakati wameanza kutengeneza muziki wao ni muziki wa kwetu pia, kwa sababu ni muziki wa kizazi kipya, ni wa kwetu sawa, japo na vionjo vya huko, ndio muziki wa kwetu Bongo Flava.
Ndio. Oh yeah.
Wakati wao wanaanza kutengeneza muziki yao tayari waliingia moja kwa moja na mahusiano na mambo ya media manini, yani waliuingiza hivyo kibiashara zaidi tokea mwanzo wanavyoanza.
Okay.
Walikuwa wanaimba na media zikaipokea na hata wenyewe waanzilishi, yani ilikuwa iko kibiashara biashara tokea mapema. Lakini sisi hatukukaa kibiashara biashara sana. Hiyo ni tatizo lingine kwa upande wetu sisi.
Okay.
Ni wachache sana wanaopiga miziki hii ukilinganisha wenye uwezo mzuri, ukilinganisha na wenzetu wa Bongo Flava. Wanaopiga miziki hii ni wachache sana wako vizuri.
Okay.
Alafu tunajiamini tunajua sana. Kwa hiyo pia kwa sababu tunapiga makodi nini, magita, wenzetu wanaimba tu hivi hivi, tunaona kama wajui, lakini ndo wanachapa mwendo wako mbele.
Lakini nyie ndo of course mnajua mziki kwa sababu always nyie ndo mna elimu ya mziki, mmesoma mziki na mnaujua mziki vizuri. Tofauti na Bongo Flava pengine.
Bwana, hii ya kujua hii ndio inatuacha tunabaki maskini, unajua.
Jana Jafari anakuambia 80% wanaoimba Bongo Flava hawajui mziki. So wanaimba tu kwa sababu producer kaweka na niliu pale anakuambia imba, lakini ukimwambia unaimba kodi ya ngapi hajui. Nyie mnajua everything. Kwa nini mnasema nyie ndio unawatia umaskini wakati nyie ndio mnajua?
Hilo ni kweli. Hilo ni kweli. Tunachotakiwa na sisi sasa ni kubadilika kwenda na wakati, kufanya pia muziki wetu uwe na vionjo ambavyo watu wanavitaka. Unajua hata ngoma sawa, ngoma zilikuwepo, zilikuwa za unyago zamani.
Ndio.
Watu walikuwa wanafundishana sijui makungwi zamani, walikuwa wanachezea kwenye miembe.
Yeah.
Sasa hivi ngoma zinatoka kwenye miembe zinaenda majukwani, lazima ibadilike, haiwezi kuwa vile vile.
Ndio.
Ngoma inatoka jukwaani inakwenda kwenye media.
Yeah.
Lazima iwe na mabadiliko tena, iendane na wakati.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi vitu ambavyo tunavikosa ndio hivyo vinasababisha sisi tunabaki hata kama tunajua, lakini wasanii wa muziki wa kiasili, muziki wetu tunabaki hapo. Kuna wengi tunaamini kama ukiingia kule kama umeusaliti hivi muziki wako, ila kuna wakati tunabidi tubadilishe, tu switch kidogo tuende kule ili tuchanganye vionjo ili tuweze kuwateka watu, sio dhambi.
Uwe tu. Okay.
Wanamuziki wa kizungu wanakuja huko wanapiga na marimba yetu haya haya wanaimba nayo.
Ndio. Okay.
Wakina Shakira wametoka kule wamekuja wapiga tilililil kagita fulani ka Kiafrika kametamba dunia nzima.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tuna vitu fulani hivi, kwa hiyo kuchanganya sio mbaya.
Okay. Nini kifanyike sasa ili na sisi turudi kwenye promotion ya kama hivyo ambavyo wasanii wa Bongo Flava wanafanya?
Kwanza sisi wenyewe tujifunze zaidi, alafu tuangalie watu wanataka nini na tuwape kitu watu wanachokitaka. Watu wakipata kitu wanachokitaka hawatatuacha.
Okay. Alafu nyie mbona mna matamasha makubwa zaidi kuliko hawa ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, lakini ya kwenu ni machache. Na of course ni international, nazungumzia maybe Sauti za Busara, Bagamoyo Festival pale, then Ongara Music Festival. Kwa nini organization zikawa kubwa mkawa mnafanya festival kama hizo Tanzania nzima ili kupromote zaidi mziki wenu?
Bwana, nikupe siri ya matamasha yale.
Ehe. Sasa kujua siri sasa wewe.
Nimekaa nalo sikutaka kulisema sehemu, lakini wacha tu niseme.
Ndio.
Haya matamasha ni makubwa. Kweli makubwa, na yana nafasi nzuri mtu akiangalia, akija kuangalia, akipenda kitu anaweza akafanikiwa.
Ndio.
Lakini umetaja tamasha mfano wa Bagamoyo, mfano wa matamasha mengine. Lakini ukweli kabisa zaidi ya kuwa kama ni platform kwa msanii aonekane, hakuna cha zaidi kingine.
Ndio. Okay.
Na hata hiyo platform yenyewe hao waandaaji sio kama na watukana watu wa Bagamoyo, hapana. Lakini wale waandaaji hawako makini kuhakikisha kwamba tunaleta watu ambao wataangalia vitu na wavichukue.
Oh.
Wale watu watafute wenyewe tamasha la Sauti za Busara, nani, tofauti na Busara, labda la Bagamoyo, la wapi.
Ndio.
Wao wenyewe watafute ndio waje, lakini wao wenyewe kusema kwamba tunawekeza kuhakikisha hawa wanaokuja hapa hata kama wataperform bure, lakini hii inakuwa ni platform yenyewe.
Uwe na kitu, yeah. Okay.
Unaweza ukafika pale una perform unakuta hapo wanafunzi tu washikaji wa Bagamoyo hivi na hivi, alafu tamasha lenyewe hakuna malipo da.
Oho, bwana we. Kwa hiyo unataka kuniambia promotion na maandalizi yanakuwa ni machache sana kuliko vile ambavyo nyie mlikuwa mnatarajia pengine.
Yaani chuo kama chuo cha sanaa Tanzania Bagamoyo, tamasha lake lilitakiwa liwe kubwa la mfano kuliko mafiesta, kuliko tamasha lolote, lakini la kawaida tu lile lile.
Mm. Ndio. Mm. Okay. Lakini kwa siku za usoni inaonekana Bagamoyo kidogo upande wa sanaa pameshuka, na nyie mnajua zaidi. Of course inawezekana kuwa na sababu nyingine ambayo ukiachana na tamasha pengine inapelekea mpaka hata tamasha lenyewe sio na mvuto, kwa sababu huku nyuma kuna vitu havijafanyika.
Ya, inawezekana. Mi naona pia kuna wanaharakati wenyewe wanaweza, nisije nikaonekana kama nawashambulia, lakini pia nahisi kwenye ukiondoa tu wataalamu wa sanaa, wataalamu wa masoko waliokuwepo pale, wanahitajika pia watu ambao wameshafanikiwa katika miziki hii wawepo pale, hii wenye media kubwa, wenye nini, ambao wameshafanikiwa katika vitu vikubwa, wachukuliwe na wao wawekwe pale, kama vile unavyoona kwenye Yanga walimuona sijui Senzo kule anafanya vizuri, Simba wakamchukua.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hata watu wa Bagamoyo, watu wa matamasha mengine haya ya kawaida kawaida, ndio maana yanakufa kufa yako mengi yanakufa kufa ovyo.
Kamchukua huko. Hapo inakufa kufa tu, okay.
Siko kuna Mzalendo, siko kuna Maraba, siko yanakwenda yanakufa, yani hivyo hivyo tu, mara mara lipo mara halipo.
Eh. Oho.
Kwa hiyo wachukue watu kama wale ambao wanaweza kufanikisha matamasha makubwa, yanakuwa makubwa, unaona, yasiwe ya bure bure ovyo ovyo tu.
Wayaweke yawe makubwa, yawe classic.
Ehe, mbona wenzetu wanafanya matamasha, sisi tunasema sisi tunajua mziki afu matamasha yetu ya bure.
Mm.
Wasiojua mziki wanafanya matamasha afu viingilio 100,000, 250,000, afu unasema wewe unajua, wewe unajua.
Watu wanajaa. Mm.
Ah, ndio hivyo.
Kwa maana nyinyi mnaweza kama mnajua, lakini mnakwama kwenye biashara.
Yeah, hiyo ni sehemu kubwa kwanza.
Okay.
Sehemu kubwa kwanza. Tunahitaji kupata mtu ambaye anajua siri za kule vizuri kwa uhakika.
Oh. Sio kwamba nyinyi hamna ule umoja kama nyinyi ambao mnafanya muziki wa asili.
Ah, brother, kwenye mziki huku mambo ya umoja mimi naona kama hayapo. Hata hawa wanaopasua katika anga hawana umoja.
Hata huku. Kule sawa tumezoea kule umoja wenyewe hawana, lakini kila mtu anafanya kivyake. Huku nako umoja hamna.
Onaga wanajaribu, tunajaribu jaribu tu kuanzisha umoja ukitokea hivi.
Mm.
Sijui mambo ya muziki wa asili inakuwa hivi, na mara nyingi inatokea pale mnaanzisha umoja alafu ikija fursa mtihani, mnaanza mkanganyiko.
Ndo mnaanza mkanganyiko sasa.
Kwa hiyo hapo wangepatikana bendi 10 au 15 au wasanii 10 au 15 wakashambulia wakashika media vizuri,
Waliosimama. Mm. Mm.
mambo yanaweza kubadilika.
E bana, noma sana. Mau wanaongea hivyo, lakini kupitia Midundo Radio najua watakuja wengi sana pa. So kupitia hapa pia itaanza kupatikana platform kubwa sana kwa wasanii ambao wanafanya muziki wa asili. So umefanya muda mwingi sana kwenye band na unafanya na bendi yako, Mau hajafikiria kuimba peke yake?
Nimefikiria, lakini nahisi mimi kama kiongozi pale kufanya kitu peke yangu kinaweza kikaniletea manufaa wakati mwingine makubwa, alafu naweza nikawa ni kama usaliti kwa wenzangu.
Mm. Ah, okay.
Ukiwa kiongozi wewe, mimi mkurugenzi pale.
Mm. Ah, okay.
Sasa
Lakini si kiongozi huwa mtoe nafasi kwa mtu jamani, kuna ambaye tunaweza katoa nyimbo yake tumsapoti aende.
hiyo ruksa si tu kutoa kazi yake, watu wanasafiri mpaka wanaenda kufanya kazi sehemu mbalimbali, wanatoka nje ya nchi.
Mm. Mm.
Hiyo si kwetu iko huru kabisa. Watu wanatoka wanakwenda wanafanya na makampuni na mashirika na makundi mbalimbali, sisi iko huru.
Oh yeah. Mm. Okay.
Na hata mimi nafanya za binafsi, lakini nyingi nazozifanyaga zinakuwaga za kufundisha baadhi ya kuendesha tu semina, workshop mbalimbali za sanaa shirikishi, kwa sababu pia ni mtaalamu sana maeneo yale.
Mm. Ah. Ah, okay bwana. Sasa kumbe unaweza ukasaidia sasa hii sanaa ikakua zaidi, kwa sababu wewe ni mwalimu pia, wewe ni mtu wa tatu napigania story ambao mnafanya muziki wa asili, karibia mnajua kila kitu. Lakini kwa nini msitengeneze kizazi kikubwa zaidi ili mradi sasa huu muziki uwe na watu wengi zaidi ambao wanafanya huu muziki, afu mkapata kufanya organization na mkaanzisha matamasha yenu na kama makubwa sana, kwa sababu mtakuwa mshajua biashara na vitu kama hivyo.
Kwanza kidogo bwana, maana ukisema unajua kila kitu inakuwa pia hatari. Wapo watu wanajua kuliko mimi. Mimi ni sehemu tu, yani kwenye 100 hapa niko kwenye 20 20 hapa.
Oh yeah.
Kwa hiyo si kama najua sana, ila hata kinachotakiwa mimi nafikiri umeniuliza, maana nimejitetea hapo nikasahau.
Mm. Yani kwa nini msitengeneze vizazi vya watu wengi zaidi ambao wanatakiwa wafanye muziki huo, kwa sababu si wao si walimu?
Tulishaanza kujaribu kutengeneza taasisi ambayo inaweza ikakuza.
Mm.
Tulikuwa tumeanza kujikusanya, tukajikusanya, tukasema ili tuwe na nguvu tufanye hata onesho moja, na tulifanya onesho moja, walikuja watu wa visiwa vya Mayotte, na tulikuwa tumeshirikiana na marehemu katibu wa Baraza la Sanaa Mngereza.
Mm. Ah, okay. Amgereza, yes.
Tulikuwa tumeanza, lakini tulifika katikati kila mtu akawa busy, akawa busy, ikawa inapotea.
Mm. Sio kwamba ziliingia hela katikati ndo mkaanza kufarakana.
Hata hela zilikuwa hazijaingia kwanza, ila tu ikawa ubizi wa kila mtu. Unajua hili swala, ndio maana anasema Inabidi umpate mtu mmoja atakayelishika aseme ngoja nilichukue hili nilipeleke hapa.
Mm. Mm. Okay.
Sisi kama sisi wenyewe kwa umoja wetu inatutatiza sana kusema tunalishika tunalipeleka sehemu. Kwa sababu inapotokea kazi tu tunatawanyika.
Okay. Oho. Ina maana ikitokea kazi sehemu nyingine unaenda kufanya kazi sehemu nyingine, maana sawa, si ndio?
Na utamaduni wa mabosi wetu wana utamaduni wa kujaribu. Anakuja kwako, bwana na hiki. Ukimgomea kidogo anaenda kwa huyu, bwana na hiki. Mwisho wa siku mnaanza kuona.
Kwa kumbe wanaofelisha wengine ni mabosi, wadau wa muziki huu.
Ya, hiyo pia ipo, wakubwa nao wanafelisha sana. Na pia kuna kipindi fulani ngoma zilichipua sana katikati, kipindi sikumbuki ni miaka gani, zilichipua sana. Ila kilichokuja kutokea pale katikati sasa ikawa zikija issue za kazi hizi, mtu hachukui kikundi kwa sababu anajua ni gharama.
Pesa hii. Anachukua
Anamchukua mtu mmoja, yule mtu kama ni mwanamuziki basi atachukua wapigaji, atawaita tu, wewe na yeye twende. Wewe na yeye twende. Na hii iko hata sasa hivi inaharibu hata soko la muziki wa kiasili nje huko wapi, China kulikuwa kuna soko kubwa sana.
Oho. Ndio.
Unaona maeneo ya India wapi, kuna baadhi ya maeneo mtu akipewa kazi anajua nikichukua watu ambao wako timamu wanaenda kupiga muziki ni shida.
Kwa anaokota okota tu.
Anaokota okota. Na siku moja niliwaambia watu wa baraza, nyinyi baraza la sanaa, tena mkurugenzi wa sanaa, nikamwambia nyinyi mnatoa vibali kila siku.
Ndio.
Watu wanasafiri wanaenda kuuza sanaa ya kwetu Ulaya.
Ndio.
Hivi mshawahi kupata nafasi ya kukagua anayekwenda huko anaenda kukifanya nini?
Okay.
Ndio yale matokeo ya siku tunaharibu. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vilichangia. Sasa ilipofika hapa, nilifika siku moja kwenye tamasha la Malaria, nikakuta kuna group moja ina perform.
Ndio.
Yaani iko hovyo, haifanani kabisa na ile tamasha, kiasi kwamba watu wanakataa. Yaani watu wanaweza wakasema hapana, wataki, lakini kumbe ni kwa sababu tu yule aliyewachukua alienda kuokota okota.
Bwana we.
Na nikwambie neno moja zuri, muziki wetu mzuri unapendwa.
Oho. Ndio.
Sisi siku moja tulikuwa kwenye tamasha moja tulivamia la Bongo Flava, ilikuwa kubwa tu Mbagala pale.
Ndio.
Tulivyopanda watu wote walikuwa wanakataa. Hamna toa, tutaki, walikuwa wanakuja muziki wa asili. Zimewekwa ngoma pale na japo na magita, kila mtu anakuambia toa toa. Tulipokiamsha baba.
Watu wakakaa.
Mbona kaanza, endelee, endelea, endelea, endelea. Kwa hiyo inapendwa, sema ndio hivyo tu, yani inahitajika kitu fulani.
Oho. Bwana noma sana. Yeah, mpiga debe inafuata soon. So mshikaji wetu yuko hapa, lakini hebu tumalizie kitu kimoja cha mwisho kabisa. Mshawahi kufanya application maybe mkaomba kuperform kwenye matamasha makubwa ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava ukiachana na ile Mbagala, maybe Fiesta Wasafi Festival na sehemu zingine kama hizo?
Hatujawahi, ila tulichofanya, tulichoamua sasa, kuna hizo nyimbo ambazo tumerekodi, tunataka turekodi nyingine kwanza. Sisi tunataka kujaribu kukimbizana nao.
Okay, yenye muziki.
Sio tuombe. Tunataka tuwe bidhaa.
Okay. Wawaite.
Watuite kwa kutuona kwamba hawa wanaweza kufanya kitu.
Wanafanya vizuri. Oh yeah.
Kwa hiyo tunataka kufanya hivyo kwanza.
Okay.
Maana kuitwa na kuomba kuna vitu viwili tofauti. Tunataka tujaribu kujionyesha.
Big thing sana kwako mzee. La mwisho ambalo unalo kwa mashabiki ambao wanakusikiliza for this around?
Mimi niwaambie tu Dar Creators tukija watupokee vizuri.
Ndio tushakuja sasa, sio tukija, ndio tushakuja.
Tukivamia kwenye media, tumekuja hivi watupokee vizuri. Tunataka kuleta kitu ambacho tunahisi kimepungua, yani katika majukwaa ya Tanzania kuna kitu fulani hakipo.
Hakipo, okay.
Tunataka kukileta licha ya kuwa na muziki makubwa na nini na nini, kuna kitu bado watu hawajakiona.
Oh yeah.
Sisi tunacho, tunataka kukileta.
Okay. Instagram unapatikana kwa jina gani?
Dar Creators, YouTube ni Dar Creators, Facebook ni Dar Creators.
Yeah. Dar Creators imewakilishwa na Maulidi au Vibana. By that time ni kwamba unaweza kuwasikiliza hawa jamaa pia kupitia YouTube channel yao na ukaona ngoma zao ziko nyingi sana. By the way ni kwamba unaweza kusikiliza kupitia Midundo Radio kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Of course, press ya ngoma zao zitapatikana hapa kuanzia saa hii ambayo utapiga story mimi na wewe, lakini mpiga debe ndio inafuata for this time around. Najua utasikiliza madini mengi sana mwanao kuandalia hapo. Mimi ni Soba Tanzania. Hichi kipindi ambacho kimetokea kama emergency cha haki za msanii utakisikiza tena baadaye saa 1 ambapo utasikiliza kile ambacho kakinena tena Maulidi, kwa sababu yeye ndio mwakilishi wa Dar Creators. So ana ngoma zake kadhaa ambazo kaziachia hapa. Of course utapata nafasi ya kupress play pia utazisikiliza na utapata nafasi ya kurequest sehemu yoyote ambayo utakuwa unasikiliza Midundo Radio. By the way, tunapatikana pia kupitia Instagram, tunatumia midundo_online, Facebook Midundo Radio, YouTube Midundo Online Media. Utapata nafasi ya kuona pia interview ambayo tulifanya na huyu jamaa pia. Zika mzuka zaidi. Mimi Soba Tanzania, endelea kuenjoy.